Mheshimiwa Spika, napenda kumuuliza Mheshimiwa Waziri, zahanati ya kijiji cha Nkome inazalisha watoto 400 kwa mwezi, na naibu waziri Silinde tulienda naye akaona hiyo hali.
Swali lako Mheshimiwa.
Ni lini serikali inaanza ujenzi wa kituo cha afya Nkome?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, ni kweli zahanati ya Mkome inazalisha wakina mama wengi sana kwa mwezi na inahudumia wananchi wengi kwa ujumla wake. Na nimhakikishie kwamba tayari imeshaingizwa kwenye orodha ya vituo vya afya ambavyo vinatafutiwa fedha kwa ajili ya kujenga ili iweze kutoa huduma kwa ngazi ya kituo cha afya. Asante.
Mheshimiwa Zuberi Kuchauka, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa nafasi. Pamoja na kwamba serikali imekuwa ikipeleka baadhi ya zahanati zetu na vituo vya afya vifaa tiba, lakini bado kuna tatizo la vifaa tiba hivyo kukosa watumiaji, kwa maana ya wataalamu. Nini kauli ya serikali kupeleka watumishi kwenye hizi zahanati na vituo vya afya ambavyo vina vifaa tiba?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba tumekuwa na upungufu wa wataalamu wa kutumia baadhi ya vifaa tiba ambavyo vimepelekwa katika vituo vyetu. Na kwa kulitambua hilo, Mheshimiwa Spika, serikali imeandaa utaratibu wa mafunzo ya muda mfupi wa miezi 3 mpaka miezi 6 kwa wataalamu wa mionzi na wataalamu wengine ili tuweze kuziba hili gepu la wataalamu wa kutumia vifaa hivyo. Kwa nini nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba wataalamu hao tayari wameshaingia katika ngazi ya masomo na tunahakikisha mapema iwezekanavyo wakihitimu wanapelekwa kwenye vituo vyetu ili waweze kutumia vifaa hivyo ipasavyo. Asante.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.